Oya dogo, mimi naongea naye afu unanikalia kimya, unanichukuliaje? Kwa hiyo mimi sinaongea na wewe mwana. Unanichukulia poa, unanichukulia unaniweza au vipi?
Oe, mwache basi, mwache basi, oe. Basi basi vipi?
Unaniweza mwanangu? Oya.
Mbona kama ipo timu basi.
Unaniweza mwanangu?
Oe, nini basi nini oe? Oe. Oe, jana tumetokea maeneo ya kule. Wewe mwenyewe si unaelewa ndichi kule. Nikaenda na mwanangu huyo. Sema mwanangu jana amezingua sana yani.
Eh.
Jana mwanangu tungepiga bonge mshindo ningetamba maskani. Kidoni.
Oh, wewe ni mama. Yaani wewe sio kumchukua katika ile mishindo hiyo maana yake. Yaani wewe atakuangusha, eh? Eh. Tembeza kishua.
Yaani mwanangu bora hata ningeingia na wewe kuliko kwenda na huyu mwanangu. Huyu tiketi zake anakuwa kama snitch sasa hivi mwanangu. Simuelewi kabisa mwana. Tumeingia kule mwanangu baada ya kupiga mishindo. Mwanangu kanikwepa mapema tu. Alafu dakika za mwisho mwanangu nimeachia nyanga kule. Nianza kupoa na watu. Alafu nikigeuka hivi. Nishapoa, alafu dakika za mwisho nikiangalia kwa kijiji. Alafu mwanangu kajichenga muda. Simuoni. Huyu mwanangu alafu dakika za mwisho nafika maskani naambiwa mwanangu hiyo mali yenyewe tugawane. Alafu mali mwanangu nimepola peke yangu. Sasa usinichi mwanangu analeta jamaa yako.
Huyu ni snitch. Yaani huyo si ndo kama huyu. Yaani nimetulia hapo jii kama alipo.
Sio mwanangu, sijui juzi mimi kutoka katika msala kule pale kule jana ningekuacha kule kule ningekuaje? Mwanangu leo mwanangu sana sema nifanyaje ni save dakika ili moja na mbili au tunajuana japo lakini mimi siku ningekuacha. Wewe manake asubuhi pale watu wangetakaza chengine. Sio unaelewa? Ndio mimi msigeleo unaovuta au mnakuta ni masela au mna chochote.
Wewe ndo umeharibu pale kuja kunichukua naonekana mimi muuni, yaani leo ndo nimevuta nimelewa sana au vipi kuja kunikokota? Nilikuwa siwezi mwenyewe kutembea.
Wanangu mnazingua kinyama yani. Sasa kupondeana kivipi sasa wanangu? Mimi kuna nasikiliza tu. Alafu hizo sheni sio wanangu.
Mwanamsikia maneno yake huyo.
Hizo sheni sio. Mimi natulia nasikiliza napiga vitu vyangu afu mnaleta sheni. Mshia kupigwa nyi. Siwezi kumwambia mtoto mdogo afu mtoto nyie mwanamke. Alikuwa mtoto wa kiume kweli. Mwanaume kama mimi afu niambia mtoto mdogo ili iweje wanangu?
Oya, acheni utoto kumkandia kandia huyu, mbona mwankandia mwenzenu?
Baridi basi kama tunamkandia. Wewe ungana naye basi.
Mimi naungana naye.
Wewe kama pacha wako pacha wako, sio sisi.
Oe, oe, oe.
Poa, sisi tena imeingia.
Kushakucha mwanangu. Ushaingia mwenyewe. Au vipi?
Yaani mwenyewe wapo.
Ah?
Ile ile.
Kama kawa.
Au sio? Sho sho.
Leta harakati.
Fresh kabisa.
Oe, mbona ingia maskani kinyonge kama hivyo yani leo yani hatukuelewi yani. Au shavua nyanga huko.
Unajua udogo na mambo ya kishamba mwanangu. Umesikia wauni eh? Yaani huyu tulivyoenda kupiga show jana. Huyu kishatoa. Nyinyi mnalielewa hilo? Yaani sio kukaa maskani kabisa udogo huyu.
Mimi si nilikwambia nilipofika hapa. Nikamwambia mwanangu hapa jau, nimeenda kupiga naye mishindo kamwaga hivi na hivi. Sasa sikia, kaja hapo. Ndo hayo, sasa sikilizia za kivumbi leo.
Unajua udogo kaniuzi mwanangu. Michongo ndo ulo, yani michongo leo niletea mimi si mind. Unanichukulia poa dogo au unaniweza? Oya dogo, mimi naongea naye afu unanikalia kimya, unanichukuliaje? Kwa hiyo mimi sinaongea na wewe mwana. Unanichukulia poa, unanichukulia unaniweza au vipi?
Oe, mwache basi, mwache basi, oe. Basi basi vipi?
Unaniweza mwanangu? Oya.
Mbona kama ipo timu basi.
Unaniweza mwanangu?
Oe, nini basi nini oe? Oe.
Yo, kutoka mwanzo bado mnanyonga nyonga, tumanyonga nyonga. Kwani vitu kutoka Ulaya.
Si hatufagilii, si hatuna pigo za kishamba kama hizo unazotuletea maskani mwanetu.
Au sio?
Ya.
Baridi hakuna shida, endeleeni hivyo hivyo.
Wewe kula kula unga wako.
Oa nipe mzigo wenyewe kutoka mbele huko ni uone.
Yaani mwanangu natamani kula unga. Kula vitu hivi mwanangu, hivi ndo vyenyewe mwanangu.
Wa familia nipe kutembeza kiberiti mwanangu niwashe yani.
Vipi mwanangu, mbona hivyo?
Mwanangu, unaona ile mchumba mwanangu ile kule. Yule mchumba mwanangu tulimuolewa kishenzi yani unajua.
Au vipi?
Mwanangu kinyama.
Oh mwanangu, kama vipi nenda kamwambia ukweli chule yule.
Unaona mwanangu, wewe umeongea kitu cha maana kweli.
Sio na veliveli nasema mchumba nini nini afu nazingua.
Asi nikuongea mchumba mchumba mchumba.
Mwanangu
Umeshawahi kumwambia?
bwana msale.
Au natamani tu kama misupu ya samaki eh?
Mbona cheni nini yani mepesi mshana cha akili unajua.
Mungu maana mtoto mkali yule pale, pisi ya kwenda mwanangu. Mimi sijai kuiona hapa Bongo.
Mwanangu bila toboa. Mwanangu bila toboa nini?
Baridi mwanangu si. Oh mwanangu.
Eleza mwanangu.
Mwanangu bila toboa nini?
Oh.
Unajua.
Leo ukiyumba tu mambo yangu niachie mimi sawa. Yaani pale jamaa ngamaliza kila kitu. Mimi mwenyewe najijua, mimi mwenyewe anaita Esamoi hapa kitani.
Mwanangu.
Dada mrembo. Oa dada. Ah, simama basi sikiliza. Mrembo simama basi. Mbona hivyo nini? Sikiliza basi. Ila nini?
Mambo na mambo.
Poa.
Ya samani lakini.
Bila samani nakusikiliza.
Ah.
Unajua unachelewesha.
Dada mwenzako la. Sio kwamba.
Kwani una shida gani jamani? Unachelewesha, nataka niwahi na mambo yangu sasa hivi. Hivi wewe? Mimi nina mambo yangu. Umetoka huko mbio mbio zako. Kwanza mtu mfupi, unashukuru nataka kuendana na mimi kweli jamani? Eh? Hebu niangalie mimi huku, mbona angalia huko?
Sitaki.
Mtoto anakula chuma sasa hivi huyu.
Elekea mtoto.
Sio poa mwanangu.
We, nisize nikwambie. Siku nyingine ukiniona napita zangu hapa na mambo yangu, naomba uniache. Kwanza uniogope. Wewe nifanye kama vile yani sijui nikwambieje. Wewe umenielewa eh? Sipendi unipotezee muda wangu. Tena na unikome.
Lakini bebo.
Lakini
Natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba, natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba.
Mwanangu vipi mwanangu, mbona umempata mchumba afu dakika za mwisho umerudi kinyonge? Afu nikiangalia mwanangu umetoka hapa kwa shauku. Ah, mwanangu mimi napata mchumba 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 na nikubali.
Oh, mwanzo nilikwambiaje? Mwanangu atoboi huyu hawezi miziki ile pale.
Mapepe, mapepe.
Kwanza mtoto yule mwanangu muonaje? Mtoto mkali mwanangu. Nyashi ya kwenda afu kiangalia ziwa saa 6 mwanangu, ona toboa.
Ila wanangu nini? Nanyi mna ngule yani. Ya mtoto mwenyewe nini? Leo muziki yani.
Oa, sikia.
Muziki wapi mwanangu wakati tumekuona pale umesukuma mwanangu umetupwa kidharau mwanangu.
Kama oa sikia. Kama angekuwa amelewa angerudi kinyonge.
Oa, sikaleta dharau. Sasa si hapa kwangu atoboi yani. Soga zangu zinajua zile.
Oh, usije ukatuangusha mwanangu.
Sikia, katika ungundu hapa naweza kupita demu yani akatoka salama.
Yeah.
Ndio umeona?
Au vipi?
Ehe, kwa hiyo sikakuleta dharau.
Unachukua.
Mimi namtokea.
Au vipi? Mwanetu sele katuangusha, wewe usije ukaenda kutuharibia mwanangu.
Mwanangu nakutakia dua tu nene mwanangu. Unajua?
Au vipi?
Wewe nenda tu mwanangu.
Niacheni mimi, yani kesi hapo ishafika kwa Kajani 7 za kuchuchuta.
Wewe mwanangu naenda kutupa wewe mwanangu sha.
Upa mwanangu. Uhakika. Shavurugu.
Una taarifa kwanza za Kajani?
Sina mwanangu.
Sasa mwanangu unaishije bila kuwa na taarifa za mshikaji wako? Yaani mimi mwanangu Kajani nimemshauri sana tu. Oh, situmie mwanangu madawa hayo. Madawa jau. Oh, asikiliza mwanangu. Tulikuwa tumechili maskani pale. Tulikuwa tumechili maskani ile, tunajua tena mazingira yale. Akapita nini? Ndusha. Ile Kajani akamfuata ile.
Oh, kajaribu sali mwanangu. La.
Sister.
Na wewe nini tena?
Sister.
Nakusikiliza.
Naomba usikilize kwa makini sana. Najua saa sisi waone tunadharaulika sana, ila nasi tuna hisia vile tunapenda. Nimetoka kukupenda.
Kupenda? Kwani kupenda ndo nini? Na unanipenda penda vipi kwanza? Bado sijaelewa.
Kupenda yani ni kitu cha hisia. Nimetoka kukupenda na kuhusu kupenda kivipi, nimekupenda kimahusiano. Yaani nahitaji mimi na wewe tuwe kitu kimoja, yani ni wapenzi.
Kama sitaki je?
Siwezi kulazimisha kwa sababu mapenzi ni hiari. Unaona? Sasa mimi tu yote hii kwa sababu ninakupenda na nimekupenda kabisa kutoka moyoni kwangu yani.
Kwa hiyo unasema unanipenda kweli kweli sana eh?
Nimekupenda kutoka moyoni.
Na ukuja kunikataa hapa, yaani mimi nipo tayari bora hata nife yani.
Sawa, mimi nimekukubalia kama kweli upo tayari kufa kwa sababu yangu. Sawa.
Kweli?
Kweli eh. Au amini eh.
Oh, mjue kwa dalili zile pale zile ndio washampata mwana.
Dalili gani mwanangu?
Nyie msione zile dalili.
Tulie mwanangu.
Sasa hapa twenzetu geto. Na chumba changu.
Wewe una chumba kimoja? Mimi mwenzako nina nyumba yote nzima nzima. Ni nyumba yangu ya urithi nimeachiwa. Kwa hiyo twende tu nyumbani.
Hakuna tabu.
Hakuna tabu, wewe twende, usiogope.
Kabisa kabisa.
Uko fresh kabisa, hata usiogope, twende. Twende bwana. Twende bwana.
Kumba mwanangu. Uhakika. Kashavurugwa. Wa kashavurugwa. Wa mwanangu kashavurugwa, angalia. Wa mwanangu kashavurugwa.
Bahati nzuri ile demu ile hajatoboa. Hi, mwanangu sisi tukajua mwanetu ile unyama mwingi akaondoka. Alivyoondoka sisi kama tumetulia maskani nini sio tunakula vitu vyetu tunaelewa. Oa dakika mbili nyingi tunakuta mtu katoka kule ruti. Oa break maskani. Alafu si wenyewe unajua maskani ile muda wote tunavaga nyanga. Alivotia tu pale timu watu kila mtu akala kona yake mwanangu. Sio poa mwanangu. Ndo kama hivyo ninavyokuelekeza yani mwanangu. Yaani mwanangu kajani sijui upoje mwanangu.
Kwa hiyo una sasa kukimbia au una wasiwasi nini?
Unajua nini? Mimi kinachoniuma. Oa ile manzi ilikuwa nzuri vibaya. Shaona zile pale zile. Hapa sasa mwanangu manzi yenyewe anaenda kana yani oa mwanangu manzi ningeipata mimi. Oa akwambiaje? Fursa inakuja mara hii, mara moja, mara ya pili. Oa hiyo sio fursa mwanangu. Ndio nakuelekeza kama hivyo yani mwanangu. Shauri yako. Kwa mfano kama wewe bu ile manzi kagumiana nayo. Afu ile manzi amekuelewa umemuelewa. Unaweza kumkimbia wewe.
Asubutu, yeye bahati haizi kapita kwangu mimi, inapita kwa wao tu.
Au vipi?
Eh, tunajua mahindi ya motea tu siko na meno.
Ndo kama hivyo maana yake amemotea kipengo. Oa kama hivyo mwanangu. Tuingie hivi mwanangu ndichi.
Baridi.
Baridi tuicheze hapo.
Baridi.
Shaka muda mwingi maskani, unaelewa?
Vipi mwanangu? Mbona uko hivyo umekuwa kishenzi yani?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Ah, nakuuliza hivyo kwa sababu siku ile ulitoka na mchumba hapa, alafu ukarudi umekimbia. Nini tatizo?
Ah, kwa hiyo mnavyoona nyinyi yule ni mchumba, lakini yule mchumba si mchumba. Yaani yule yani si kwambiaje, yaani yule si mchumba, ni mauzauza tu.
Unamaanisha nini?
Yule ni jini, na kama sio jini itakuwa ni mchawi.
Hilo swala unaniambia la uongo. Mtoto mkali kabisa uniambie jini au mchawi. Kwa wewe naipingia akilini kabisa. Wewe kuna jambo limekukuta. Uniambia mimi ule pale jini au mchawi, swala la uongo. Au mwanangu mibanke mibanke nini ile miungaunga imeshakuchanganya kichwani nini?
Ah, yaani wewe mwanangu anashindwa kuelewa. Yaani amini kwamba yaani ananiambia ananipeleka nyumbani kwake.
Nyumbani kwangu hakuna mtu, hakuna kosa, tuna relax mpaka utoke wewe.
Naogopa. Naogopa sana wewe.
Mimi nikwambia tulia, pia ngoja. Yaani kwanza napendelea kula kula nini?
Mimi napenda pilau.
Kula kitu mle nyinyi
Vipi, mbona tumesimama
Ah, hebu tupite hapa kwanza.
hapa?
Eh, tupite tu, hakuna shida. Hebu tia hapo kwanza.
Mbona sielewi? Umeambia nini nyumbani kwako hapa wapi tena?
Mbona wewe una pressure? Mimi kwambia hapa tulia. Hapa ndo nyumbani kwangu, karibu. Karibu bana baby nyumbani. Kama unakuwa pressure, ah, sana toka kana. Kama nakupeleka nyumbani, unaenda kutulia, kuna usumbufu wa njaa.
Mbona nichanganya?
Mimi sikuchanganyi baby bana, umefika nyumbani.
Pena mwana anaanza kupiga piga makofi yake. Si umefunguka mlango katika ule mwembe?
Hii
Wewe mimi nikakimbia.
Kweli mwanangu. Kwa swala hilo sipingi tena. Hata mwenyewe nilikuwa nashangaa. Mwanamke gani unamtongoza siku hiyo na siku hiyo anakukubalia? Mimi mwenyewe sijawahi kutongoza demu kwa siku hiyo hiyo afu nikaja nikampata. Mimi mademu wangu nishazoea hapa mtaani, nikitongoza leo basi kula wiki nzima. Hao ndo mademu wa mtaani, lakini kwa demu wa siku ile mimi mwenyewe nashangaa mwanangu.
Yaani mwanangu sasa hivi, yaani mtu usiomjua au demu usiomjua, yani bora hata usinifuate.
Au
Ukimfuata ndo kama hivyo anakukuta alokuta.
Kwa hilo mwanangu nakuamini.